Basi siku moja Yesu aliwaambia watu mfano huu katika Luka 13 mstari wa 6. Anasema, akasema mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini ameupanda katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mzabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu, nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Mungu amekupa kuishi tena mwaka huu mwingine ili aone kama utazaa matunda. Kama ukizaa basi akupe nafasi ya kuendelea kuishi, lakini kama usipozaa matunda basi hautakuwa na sababu ya kuishi, kwa sababu tunaishi ni kwa ajili ya Mungu. Tumekuwa hai ni kwa sababu yake yeye. Ziko nyakati mwimba tenzi anaimba anasema, haikutufaa kuwa hai, hatukustahili kuwa hai, hatukuwa na sifa sisi ya kuwa hai. Tumekuwa hai kwa neema yake, kwa rehema zake. Mgomba huu uliolala chini naupenda na natamani ndizi zake siku moja zikomae, lakini tufanyeje sasa ili kuusaidia? Tufanyeje kuusaidia? Hatuna namna, lakini huenda iwe ni kama jitihada, kama ambavyo tunakuja kuhubiri kwako Injili kwa jitihada, tuusaidie huu mgomba. Ukishindwa kuishi, basi hebu tuusaidie kuinua. Mtumishi, naomba tuusaidie kuinua, labda utaishi, labda utaishi. Lakini hakuna
Hivyo ndivyo zilivyo jitihada za wahubiri wengi.
uwezekano.
Hupoteza mali zao, hupoteza nguvu zao, hupoteza muda wao, wakijaribu kutafuta kumsaidia mwanadamu ili aondoke katika hali ya umauti. Lakini mwanadamu amekuwa ni mgumu kuelewa, ni mgumu kufungua moyo wake. Lakini bado wahubiri hawaachi kufanya jitihada, wakitumia muda wao mwingi, nguvu zao, ili wajaribu kukuokoa wewe, kuiponya roho yako, kukuokoa na mauti. Mpendwa, hata kama umeokoka, umo kanisani, una siku nyingi, hebu jaribu kujiuliza, ni wapi wewe ulipokwama? Ni wapi ambapo wewe umekwama? Kwa kuwa Mungu anataka uondoke katika eneo hilo. Ni vizuri sana ukawa unakuwa na tathmini na kujua ni wapi mahali ambapo ulianguka ili upate kuinuka. Katika Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 3 anasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea, jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Hutaijua saa utakayoanguka, hutaijua saa utakayopoteza maisha yako. Ni vizuri sana, vizuri sana ukamrudia Mungu, ukazitazama juhudi hizi za wahubiri na ukakubali kupona. Katika Isaya sura ya 40 mstari wa 6 anasema, sikiliza, ni sauti ya mtu asemaye lia. Nikasema, nilie nini? Wote wenye mwili ni majani, na wema wake wote ni kama ua la kondeni. Wewe ni majani, saa yoyote, wakati wowote utanyauka. Sikiliza Injili, itazame Injili, tazama jitihada za wahubiri. Mstari wa 8 anasema, majani yanyauka, ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Hii ilikuwa ni jitihada ya kusimamisha huu mgomba kwamba huenda utaishi.
Amen.
Ni kitu ambacho hakiwezekani, na siku zote mgomba ukianguka kwa mazingira yetu unakuwa ni wa kulisha ng'ombe, kazi yake inakuwa imeisha. Lakini hapa tunafanya ni jitihada, kama ambavyo tunafanya jitihada ya kuhubiri Injili kwako kwamba huenda kwa nafasi hii utaelewa na ukaishi. Mgomba huu kama utaweza kuishi, asante Mungu, lakini kama ukishindwa kuishi, basi utakuwa umekwisha kumaliza siku zake za kuishi. Lakini tunatamani sana uzae, na hiyo ndizi izae Basi kama utasimama na kuzaa, tutakuletea taarifa kwamba mgomba huu umesimama na umezaa. Lakini kwa sasa nikutakie wakati mwema, lakini uwe mwenye kutafakari na kufikiri kwamba umepewa siku za kuishi ili Mungu apate faida. Umepewa siku za kuishi. Mwenye shamba amesema naomba nafasi hii tu niupalilie huu mti, la usipozaa ukate. Kwa una mwaka huu huenda, una mwezi huu huenda, una siku ya leo huenda, una siku ya kesho huenda. Ni kwamba umepewa tu nafasi ya kuishi ili uzae, na kama usipozaa basi utakatwa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.